SYV.
Kwa jina naitwa Teresia Mwenapole, ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Chunya, lakini pia ni mhamasishaji au mtoaji elimu juu ya masuala ya kujikinga au kujizuia na kupata au kusambaza ugonjwa wa corona au COVID-19. Corona ni ugonjwa ambao unaambukizwa, ni ugonjwa wa mafua na homa inayosababishwa na mdudu anayeitwa corona. Visababishi ni virusi vya corona kupitia mfumo wa upumuaji, lakini pia kushika mahala ambapo virusi vya corona vipo na kujishika puani, mdomoni au machoni. Kukaribiana na mtu anayekohoa na kupiga chafya mwenye virusi vya nini? Vya corona. Dalili za corona ni homa kali, kichwa kuuma, kupumua kwa shida, mafua makali, kikohozi, kubanwa mbavu, mwili kuchoka na maumivu ya nini? Ya misuli. Tahadhari sasa, hakikisha unanawa mikono mara kwa mara kwa sabuni au kutumia dawa maalum ya kusafishia mikono kwa maji yanayotiririka. Hiyo ni tahadhari ya kwanza na ambayo ni ya muhimu, kwamba unahakikisha unanawa na sabuni mikono yako vizuri na sabuni na maji yanayotiririka, sio maji ya kwenye bakuli, yanayotiririka. Na hiyo sabuni inatakiwa iwe na nini? Na dawa. Lakini pia epuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kama unaona mkusanyiko sio wa lazima, ni muhimu tu ukatulia nyumbani ukaendelea na shughuli nyingine. Lakini kwenye maduka, masokoni, misikitini, maduka muhimu yoyote ya dawa, baa, kuwe na ndoo za kunawia mikono. Lakini pia tufunike midomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Unavyopiga chafya ufunike mdomo wako vizuri kwa kitambaa au kwa tishu au kwa kitu chochote. Na wakati mwingine unapopiga chafya ni bora ukafanya hivi, ukapiga chafya kwenye kiwiko, kwa kutumia kiwiko cha mkono na sio kwa kutumia mkono hiyo. Lakini jihadhari kukutana na mtu ambaye hujui siku 7 zilizopita alikuwa wapi au aliyekuwa nje ya nini? Ya nchi. Sasa kwa nini tunawe mikono? Tunanawa mikono kwa sababu virusi vya corona vinakaa sana mikononi. Na tunaambiwa binadamu kwa saa moja anajishika sura yani mara 48. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ukishika vidudu vya corona ambayo viko sehemu yoyote ni rahisi kujishika puani na ukajiambukiza au mdomoni na maeneo haya ya usoni. Ndio maana tunashauriwa kunawa mikono mara kwa mara. Na dalili hizi za corona zinapatikana ndani ya siku 1 mpaka siku 14. Ndio maana akipatikana mgonjwa wa corona ambaye amehisiwa, sio mgonjwa, ambaye amehisiwa ana ugonjwa wa corona, anawekwa siku 14 karantini ili uchunguzi uendelee kufanya nini? Kufanyika. Sasa onyo, epuka kukumbatiana, kubusiana, kusalimiana kwa mikono. Tuache desturi zetu za kusalimiana kwa mikono. Epuka kuwanyanyapaa wageni na kuwahisi wana ugonjwa wa nini wakati hawana. Kama tunavyojua desturi zetu hatunyanyapai wageni. Lakini ukiona ana dalili tulizozitaja ni bora utoe taarifa na sio kumnyanyapaa. Lakini epuka kutoa taarifa zisizokuwa za uhakika kwenye mitandao. Tuna mitandao ya simu mbalimbali. Anayetakiwa kutoa taarifa kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya ni mganga mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa juu. Lakini sio mtu yoyote anaweza akatoa nini taarifa. Kwa epuka kutoa taarifa mitandaoni zisizokuwa za kweli, utaweka taharuki isiyokuwa ya kawaida kwa wananchi. Na tunajua kwamba hofu inaua. Kusiwe na msongamano mkubwa kwenye magari ya abiria. Ni bora ukashuka kama utaona gari limefanya nini, limejaa. Kuwe tu na level seat. Epuka kupokea mgonjwa usiye mfahamu. Kama mgonjwa umfahamu, usikae naye ndani, toa taarifa. Lakini mgonjwa akigundulika asitoroke. Kama unaona mgonjwa yupo asitoroke, ni bora kukawepo na utaratibu wa kutoa taarifa, kupiga simu, na ambazo namba za simu ni 08 00 11 01 24, lakini kuna 0769 36 71 98 na 0756 16 85 19.
Hizo ni namba za simu, unaweza ukapiga wakati wowote na kutoa taarifa. Sasa serikali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Chunya ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya imejipanga kuendelea kutoa elimu dhidi ya magonjwa yenye milipuko kwenye maeneo yote na kuimarisha utoaji wa huduma stahiki. Lakini pia kumbuka kuwa kwa wilaya ya Chunya hakuna mgonjwa aliyegundulika na korona, na ili tupambane na magonjwa na ugonjwa huu kwa pamoja, tuepuke hofu, lakini pia tuendelee kumwomba Mungu ili atuwezeshe kuepuka na janga hili. Taarifa hii imetolewa na mkuu wa wilaya. Ili ni tangazo ambalo linapita, linabandikwa kwenye kila maeneo na kuendelea kutoa elimu ya jinsi kila mmoja wetu anavyoweza kujikinga na ugonjwa huu. Asante.